Mnamo siku ya Jumatatu Mei 13, 2024, shirikisho la soka barani Ulaya linalojulikana kama UEFA lilimteua mwamuzi Slavko Vincic kutoka Slovenia kuwa ndiye atakayesimamia mchezo wa fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya kati ya timu inayotoka Uhispania Real Madrid na timu inayotoka nchini Ujerumani Borussia Dortmund itakayochezwa kwenye uwanja wa taifa wa Uingereza unaojulikana kama Wembley. Slavko ambaye ni mzao wa Novemba tarehe 25, 1979 ana umri wa miaka 44 hadi sasa hivi. Mzawa huyu wa Maribor nchini Slovenia amewahi kusimamia mechi mbalimbali zilizopo ndani ya michuano ya Ulaya pamoja na FIFA. Msimu wa mwaka 2020 kwa 2021 alichezesha mechi ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya kati ya FC Porto nchini Ureno na Chelsea ya nchini Uingereza. Lakini pia ndani ya msimu huo huo alifanikiwa kuchezesha mechi ya nusu fainali ya Europa League kati ya Arsenal na Villarreal. Slavko alichezesha mechi tatu za michuano ya mataifa ya Ulaya mwaka 2020. Alisimamia sheria 17 za mchezo wa soka kwenye mechi mbili za hatua ya makundi kati ya Uhispania na Sweden pamoja na Uswizi dhidi ya Uturuki. Pia alichezesha mechi ya robo fainali kati ya Italia na Ubelgiji. Ikumbukwe kuwa Mslovenia huyu alikuwa sehemu ya waamuzi waliosimamia michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2010 iliyofanyika kule nchini Afrika Kusini. Jumamosi ya Mei 30, 2020, Slavko alishikiliwa na jeshi la polisi la Bosnia na Herzegovina kwa tuhuma za unyanyasaji wa kingono pamoja na kujiingiza kwenye mtandao wa madawa ya kulevya, ila aliachwa huru baada ya kutokutwa na hatia juu ya tuhuma hizo. Huyu ndiye Slavko Vincic, Pilato wa usiku wa Ulaya pale Wembley, Uingereza.